Leo nataka tuangalie ujumbe unasema nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu iliyoliongoza kanisa toka linaanza. Kanisa halikuwahi kujiongoza hata siku moja. Kanisa liliongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu mwenyewe aliketi ndani ya mitume. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona kanisa linapata nguvu, linaondoka kwa nguvu kubwa. Lakini kabla hatujaangalia nguvu ya Roho Mtakatifu, hebu fungua Injili ya Mathayo sura 28, twende kuanzia mstari wa 19, anzia 19, 18 mpaka ule mstari wa 20. Baba yetu na maiki. Soma. Mathayo 28. Baada ya Yesu kufufuka, yako mambo aliagiza. Hatuwezi kuona nguvu ya Roho Mtakatifu bila kuona mambo aliyoagiza. Hebu nisome. Na wale wanafunzi 28:16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Tunapotaka kwenda kujifunza nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu haifanyi kazi juu ya miti, haifanyi kazi juu ya mawe, bali inafanya kazi ndani ya watu wa Mungu. Na hiyo ndio nguvu ya kanisa. Ukisikia kanisa limeimarika, kanisa lina nguvu, kanisa lina ushuhuda, kanisa lina matendo makuu, ni kwa sababu watu wale wamemheshimu na kumtii Roho Mtakatifu awaongoze. Nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu hakuna utukufu. Naposema utukufu, maana yake ni kazi. Hakuna utukufu. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, tunazungumza uwezo usiozuilika. Hebu sema uwezo usiozuilika. Ni nguvu ambayo haijawahi kushindwa toka imekuwepo. Hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu alisarenda akasema nimeshindwa. Hapa haijatokea. Sasa Yesu wakati ameuawa na Wayahudi au na shetani mwenyewe tuseme, ni wakati walipomzika, wakachukua jiwe kubwa wakaviringisha wakaweka juu yake, wameponda ponda, wamepiga, wameua. Maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya kazi ya kufufua ule mwili, kuhuisha, kufufua na kumweka tena katika uhai mwingine. Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu haendi juu ya miti, hapana. Roho Mtakatifu hafanyi kazi juu ya mawe. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya watu walioamua kumwamini Yesu, waliokubali kukabiliana na mateso, waliokubali kupitishwa katika njia ambazo, yani, nashangaa leo wahubiri wanasema naona upenyo wa maisha, upenyo wa maisha, nitafanikiwa. Hawa watu hawakufikiri neno kufanikiwa, walifikiri wakifa wapate neema ya kurithi uzima wa milele, maana waliona mbele yao kuna jehanamu, mbele yao kuna maangamizi, mbele yao kuna vitisho. Sasa wakatamani waipate nguvu hii ya Roho Mtakatifu wasaidie. Kwa Yesu Kristo anafufuliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamfufua Yesu. Yesu naye katika habari ya kukutana na wamama wale anawaambia, nendeni mkawaambie wanafunzi wangu, mkawaambie wanafunzi wangu.
Watangulie kwenda niona, ili awaagize, awaonye, awaelekeze juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakijiepusha na hiyo nguvu, hawataweza kazi. Sasa kijana, ukijiepusha na nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi kuwahi kuja kanisani na huwezi kufahamu Mungu na huwezi kumtumikia Mungu. Sikiliza niwaeleze. Elimu sasa ni nyingi, mafundisho ni mengi, hauwezi kuyashika yote. Lakini kadiri unapokuwa na Roho Mtakatifu, vile unavyoendelea kumheshimu Roho Mtakatifu ndani yako akuongoze, yeye ndiye anayehuisha mafundisho. Mafundisho ya wiki jana, mafundisho ya wiki juzi, mafundisho ya mwezi uliopita, mafundisho ya leo, anayafanya kuwa hai kila leo, kuwa hai kila leo ndani yako, na anayafanya yafanye kazi ndani yako, sio uyaseme tu, yafanye kazi ndani yako, yaani wewe uwe kielelezo. Roho Mtakatifu. Sasa vijana wakijiepusha na Roho Mtakatifu, hakuna chochote kinachoweza kutokea. Tunaona Yesu anawaambia enendeni, enendeni, 19, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anaposema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, maana yake wale wanaofundishwa na mitume wanaanza kuwa na sura ya mitume. Nisikilize, wangapi wananisikiliza vizuri? Hawa watu wanaanza kuwa na sura ya nini? Ya kimitume, kutenda kama mitume, maana si wamepokea kutoka kwa mitume. Mitume wamepokea kutoka kwa Yesu, na wanafunzi nao ambao ni mimi na wewe tumepokea kutoka kwa mitume, kwa mataifa yote. Sasa sio Wayahudi tu, kwa mataifa yote wamepokea kutoka Yesu Kristo, nao mataifa mengine wanapokea kutoka kwa mitume. Na kama tumepokea kutoka kwa mitume, ni wajibu wetu na sisi kuwapelekea mataifa mbalimbali duniani au watu mbalimbali duniani, mtaani kwako, kazini kwako, unapopita njiani, kijana aonekane ni kichaa wa kutaja habari za Yesu. Hata watu waseme mbona huna akili wewe, ni mpumbavu. Yesu, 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 Yesu ndio kitu gani? Wewe waambie acha tu, mimi acha niseme, niite mwehu, niite mpumbavu, haidhuru kitu. Madamu nakushirikisha uzima wa milele kuliko nibaki nao mimi moyoni. Maana Mungu amesema mwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Bwana asifiwe. Nimemwona huyu mzee wangu, mnamwona amekaa hapa. Hebu mulika huyu mzee wangu hapa, huyu mzee hapa. Huyu mzee amezaliwa mwaka 1932. 1932. Mtajua na miaka mingapi sasa hivi? Huyu mzee historia yake ya ushuhuda wake akikuhadithia, kama sio Roho wa Mungu asingekuwa hivyo. Asante sana. Pigeni makofi huyu mzee. Amestahimili mikiki mingi kwa sababu alimtii na kumheshimu na kukubali kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kufanya ulie unatembea, anaweza kufanya ulie ndani ya kanisa, anaweza kufanya ulie huku unahubiri, kwa sababu ya watu kutoshika neno la Mungu, kutotembea katika Mungu, ukalia machozi. Lakini unalilia nini? Unalilia zile roho ambazo zinafundishwa na hazishiki, na baada ya muda utaziona ziko jehanamu ya milele. Unafikiri unaweza kufurahia wewe hizi injili za kuchekacheka leo, injili za kushangilia, injili za kurukaruka tu, hakuna uchungu mioyoni. Watu wamejaa mafundisho na elimu tu, elimu, maarifa tu, vyuo ndio vinatawala. Roho wa Mungu hana nafasi ndani ya wahubiri, hana nafasi ndani ya wanafunzi, hana nafasi ndani ya washirika, hana. Ni elimu tu. Kwaya waimbaji wanatunga nyimbo kwa kupitia elimu. Hakuna Roho wa Mungu anayesema ndani yao juu ya wimbo fulani. Wanatumia elimu zao tu, maana tunasema hayo kwa kuona matendo yao na maisha yao yalivyo. Hawana Roho wa Mungu. Watu ambao wanaimba mpaka watu wananena kwa lugha, watu wanaimba, watu wanaanguka chini, mapepo yanatoka. Huwezi kuona kwaya hivyo sasa hivi tulipo, ni ngumu, maana tangu kijana, tangu mtoto, kijana, mzee, hakuna Roho wa Mungu, ni dini. Sasa idadi za watu wanataka kanisa la watu 20,000, kanisa la watu 10,000, utawaweza hao watu? Huku nashindwa na watu 200. Kuingiza wazo la Roho Mtakatifu ndani mwao ilikuwa ni issue.
Maana kanisa limeharibika, linawaza idadi ya waumini. Hatuwazi idadi ya mtu mmoja anayempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akajazwa Roho Mtakatifu. Tunawaza vitu vingine. Yesu sasa, hatuwezi kujifunza somo la nguvu ya Roho Mtakatifu kama hatujapata watu ambao watabeba hii nguvu. Kwa hao watakaobeba hii nguvu, namba moja walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Wale 11 ndio waliosema nao, nao wakafanya kazi, na Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya hao, lakini watu waliochagua kutembea nao ni 11. Akaja kuongeza mtu mwingine wa 12 anaitwa Paulo, akamwongeza Yesu mwenyewe. Kumbe mchungaji ili afundishe watu vizuri na washike mafundisho, afundishe watu washike, maana yake inahitajika wakati mwingine awe na watu wachache, na kama ana kanisa kubwa awakate makundi makundi, awakate makundi makundi, ili afundishe makundi madogo madogo. Lakini hii ya kufundisha kanisa zima umesimama hapo ni kama mkutano, wataka mikate, wataka kusifu, wataka miujiza, yani hakuna tunachoingiza. Lakini huku tukijua baada ya muda mchache binadamu wote watapita mbele ya kiti cha enzi cha hukumu, kuhukumiwa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake. Mungu atusaidie sana. Hebu angalia, kuna mtu mmoja alikuwa amepotea na watu wengi hawajagundua kwamba alirudishwaje zizini. Hebu fungua kitabu cha Marko pale tuangalie. Mtu mmoja alikuwa amepotea miongoni mwa hao wanafunzi. Kabla sijaenda kuzungumzia nguvu, namaliza sasa hivi, sina muda mrefu. Kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 5. Sikiliza nisome. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Mstari wa 7, naomba usome kwa ufahamu. Mstari wa 7, sikiliza. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Mnaiona hiyo koma? Mnaona koma? Na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakaondoka nje, wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naposema mstari wa 7, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Anazungumza habari ya wanafunzi 10 na wanafunzi 10. Hiyo koma inazungumza kwa habari ya wanafunzi wangapi? 10. Huyu wa pili anasema na Petro pamoja naye. Kwa nini? Petro alimkana Yesu. Petro alimkana naye? Alimkana Yesu. Wakati Yesu anaingia kwenye mateso, anaanza kukamatwa. Petro, nakumbuka alikata mtu sikio. Yaani alitaka kutumia nguvu za kidunia, nguvu za karate, nguvu za kubeba vyuma. Hizo sio nguvu ninazotaka kuzungumza asubuhi ya leo. Nguvu za kubeba vyuma ni zingine, nguvu za kucheza karate ni zingine. Hapa nazungumza nguvu isiyoshindwa, nguvu ambayo inaweza kushinda ulimwengu na fahari yake yote, ndio ninazungumza asubuhi ya leo. Kwa wakati Petro Yesu anafufuka, hakuwa miongoni mwa wanafunzi, hata kama alikuwa amejichanganya nao, maana alimkana Yesu na aliomba msamaha. Hakuna mahali Yesu aliposema Petro nimekusamehe. Hakuna mahali ambapo Yesu alisema Petro nimekusamehe. Kama Yuda alivyoanguka akapotea, na Petro alikuwa amepotea. Unakumbuka Petro aligeukia ukuta akaanza kulilia, anajuta kwa nini amemkana Yesu. Na jogoo alikuwa ameruka mara ngapi? Mara tatu kumdhihirishia. Mungu atusaidie sana.
Atusaidie sana. Kanisa la leo, Mungu atusaidie sana. Ole wa kanisa la leo. Laodikia si baridi, si moto, ni vuguvugu. Mungu atusaidie sana. Haya maneno nayasema kwa uchungu mwingi ndani ya moyo wangu. Petro alikuwa amejaa mashaka ya ajabu, na Yesu aligundua kwamba kama huyu sitatoa maagizo kwake hatakubali kama nilimsamehe. Lakini Yesu ni wa huruma sana, hata kwa dhambi ulizo nazo yeye atakusamehe tu. Wewe mlilie tu, mwambie Yesu, mimi ni mkosaji, naomba unisamehe, atakusamehe. Bwana asifiwe. Akasema, kawaambieni wanafunzi wake, koma na Petro. Neno na Petro, Yesu anamrudisha Petro tena kwenye zizi, anamrudisha kwenye kundi. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Hivi ni yanawaingia kweli? Mnanielewa? Paulo kuna neno amelitumia katika Korinto. Ngoja niangalie kidogo Korinto wa pili. Korinto wa pili. Ili mjue hiki nilichokisema mwanzoni, kwa nitaendelea kukisema hata baadaye. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka wa 24. Ili huu mstari utunze kabisa kwamba sitakwenda jehanamu kwa ajili ya dhambi zako, na sitakwenda jehanamu kwa ajili ya uzembe wako. Nitakwenda jehanamu kwa kuwa nilijua, na kile nilichojua sikutaka kukwambia, nilikificha. Kwa kuwahurumia sijafika Korinto. 24. Si kwamba tunatawala imani yenu, si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Fahamu neno hilo kwanza, kabla tujazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu. Fahamu kila mmoja amekuja kwa imani yake, kwa imani yake. Sasa mimi nakusaidia tu, mimi ni msaidizi tu kuipandisha imani yako ifike kiwango fulani, na siwezi kuipandisha wewe usiponisikiliza kwa umakini wa hali ya juu, usiponisikiliza na ukaongeza ujuzi wa elimu ya kawaida ya kibinadamu, lakini na tamaa ya Roho Mtakatifu ikusaidie. Huwezi kubadilika. Elimu tu ya dunia haitoshi. Utakuwa mbishi, utakuwa mkorofi, utakuwa mtu wa tabia ile ile, hubadiliki, kwa sababu hukutaka kushiriki, kushare akili yako ukashare na Roho wa Mungu. Maana akili zetu zinatakiwa ziongozwe na Roho nani? Roho, na matendo yetu yaongozwe na Roho wa Mungu. Hapo ndipo tunakwenda kukaa kwenye eneo lenyewe. Mungu atusaidie sana. Kwa Yesu anatoa maagizo wanafunzi waende Galilaya, lakini wakiwa Galilaya ndipo Yesu anawaambia habari hii ya kuwafanya wanafunzi wote wa mataifa, watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni anayetoka kidato kwenda nini? Kidato, darasa kwenda darasa. Kama mwanafunzi anakaa darasa la kwanza, kuna haja gani ya kusoma? Anakaa darasa la ngapi? La kwanza, kuna haja gani ya kusoma? Situmwache hapo hapo tu, lakini lazima tufahamu kama utashindwa kutoka la kwanza kwenda la pili, la pili, la tatu, la nne, la tano, yaani kwenda mbele, maana yake wewe umefeli. Na kama umefeli unatupwa nyumbani, walimu wanataka kuhangaika na wewe. Kwa lazima tukubali kuwa wanafunzi wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye mwalimu. Na kuwa mwanafunzi wa Roho Mtakatifu ni kiwango cha ufahamu wa hali ya juu, kutii ibada, kutii maelekezo. Imeonekana tuende mbele za Mungu, tujitoe mbele za Mungu. Yaani ni kutetemeka, ni kutembea kwa hofu. Yaani kanisa langu limejiamini mno, ni kama makumekume, hamtetemeki, hamna hofu. Mungu atusaidie sana. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tena Mitume sura ya kwanza. Hebu tusome maandishi mengi kidogo hapo ili tuone. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kitabu kile cha kwanza alikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoagiza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha Kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria, na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Yesu alipokutana na wanafunzi alizungumza maneno mengi, na wanafunzi wakawa na maswali ya kumuuliza, lakini maswali muhimu ambayo naona hapa, wanamuuliza, je, ndio wakati wa kuwapa Israeli mfalme? Akamwambia, sio wakazi yenu kujua nyakati na nini na majira aliyoweka Baba, lakini ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiki ni kipindi kizuri sana kwa wanafunzi na ni kipindi cha kusikiliza kabisa, maana wanaagana na Yesu. Neno la mwisho anawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na anawaagiza wasitoke Yerusalemu, wakae, wakubali mafundisho, wakubali maelekezo, wakubali yale ambayo Roho Mtakatifu anataka wasikie, nao wakawa watii. Maandiko yanasema wakasubiri, wingu likaja likamchukua Yesu. Wanaangalia hivi kwa macho katika mlima Mzeituni, Yesu anainuliwa na kwenda juu, wanaona miguu inanyanyuka, mara anaenda chini juu, kiwiliwili kinaenda, anapaa, wanaangalia, anapotea, wingu likampokea, wakatazama, maandiko yanasema wakamwabudu. Lakini pale pale wakatokea malaika wawili, wakaja kuwatia moyo, wakawaambia, hapana, ninyi mnaoangalia juu, tazameni huyo anapoenda, hivyo anavyoenda ndivyo atakavyorudi kuja tena duniani kuwachukueni ninyi. Kwa kanisa likajengwa, kanisa likatiwa moyo, na maandiko yanasema neno na lithibitishwe chini ya mashahidi wawili au watatu. Kwa tunaona ushahidi wa kwenda kwa Yesu na kurudi kwa Yesu unathibitishwa na mashahidi wawili, tena waliotoka mbinguni. Peni makofi Yesu Kristo, haleluya. Kijana unatakiwa uimarike. Haya mimi niliyajua na miaka 14. Miaka 14 nikafahamu haya yote. Na kama kuna mtu amelinda ujana ni mimi. Mimi sina tuhuma katika ujana, katika wokovu wangu. Sina tuhuma yoyote. Na najivuna, najisifu nga kidogo kwamba vita nimevipiga, imani nimeilinda. Paulo alisema maneno magumu. Kwa sasa kijana, kama unataka kupata nguvu ya Mungu, kwanza uwe na shauku ya kumpenda Yesu, uwe na shauku ya kupenda Biblia na kuisoma, uikaribie Biblia, uikaribishe. Bado na macho ya kuona, subiri, muda unakuja, utatamani uone, utaona. Utaanza kuvaa miwani ya kusaidie, nayo hatakusaidia. Wakati unapoona ndipo cheza na nyimbo za wokovu. Nilisema mimi nimeimba sana nyimbo za wokovu, zimenisaidia sana nyimbo za wokovu. Nimeimba sana mpaka natoa machozi. Mimi nimefufua maiti, nimeponyesha baba aliyeoza tumbo lote na kansa. Wagonjwa nao waombea humu ndani ya kanisa ni jalo. Uone matangazo, huwezi kuona matangazo hapa. Sisemi matangazo ni mabaya, matangazo yanamtangaza Yesu Kristo na miujiza yake, lakini sijaitwa kwa ajili ya kujitangaza. Nimeitwa kumtangaza Yesu Kristo mwanadamu aliye hai, ya kwamba yeye ndiye aliyekufa na kufufuka, yu hai milele yote. Huyo Wao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Glory. Kofi kwa Yesu. Hayawaingii kwa shauku kwa sababu hamjasikia hizo vitu. Mimi nikisoma hapo huwa nasikia mwili wangu hautulii, huwa nasikia ndani ya viungo vyangu kuna shaka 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 shaka, yaani nasikia hali fulani ya kuanza kusikia kama kitu nataka kunyanyuka niseme kitu fulani. Haleluya! Kwa sababu ndani yangu kuna mawasiliano na Mungu toka nimemwamini na niliapa nikasema kumwamini Kristo nikiwa